Wakazi wa eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam waliopewa amri ya saa 24 na manispaa ya Ilala kuondoka katika eneo hilo ili kupisha ubomoaji wa nyumba kwa ajili ya ujenzi wa bomba la maji taka, wamesema hawawezi kuondoka hadi hapo watakapolipwa fidia zao. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamelalamikia ucheleweshwaji wa malipo yao baada ya kupewa hundi ambazo malipo yake yatakamilika baada ya wiki mbili. Mbali ya kucheleweshwa malipo yao ya fidia, baadhi ya wakazi hao ambao ni waathirika wa mafuriko yaliyotokea hivi karibuni pia wamelalamikia manispaa hiyo kwa kushindwa kuwapatia misaada ya chakula na vyandarua vilivyotolewa kwao, hatua ambayo imewaacha katika hali ngumu.
Saa 6 mchana wa leo hii tarehe 14, cheki zote zitakuwa zimeshaingia za mirasi mahakama ya mwanzo, wakapewa haki yao, ili nyumba saa 9 usiku zinaangushwa. Tumefika mahakama ya mwanzo, tunaambiwa kwamba hauwezi ukapewa hela yako ndani baada ya wiki 2 au mwezi.
Tukaambiwa kwamba masaa 24, yani leo tuvunje nyumba hii. Tukaomba kwamba tunaomba ili tuondoe mabati yetu juu, wakatukubalia. Sasa kuondoa mabati, wakatuambia kesho mfike mahakamani ili mpate cheki zenu na mpate nini, mkachukue hela zenu ili zitawasaidia kubebesha vyombo vyenu kupeleka popote. Leo asubuhi tunakwenda tunaambiwa kwamba mpaka wiki moja au mbili.
Sada hiyo imekuja tunasikia, lakini hatujaiona na hatujakabidhiwa mpaka sasa, na sisi ni waathirika, hatujui tutakula nini, tutafanyeje, hatuelewi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Mnyamani Abdalla Omari amekiri kuwepo kwa madai ya wananchi hao kutolipwa fidia zao kwa wakati.
Lakini baada ya leo watu kwenda huko mahakamani, ikaonekana kwamba cheki zinashughulikiwa na zinafuata taratibu za kimahakama mpaka baada ya wiki 2. Na kiukweli wananchi walikuwa waungwana tu. Baada ya kupewa tamko lile jana, ilionekana wao wakaanza kuchukua hatua ya kubomoa. Wanabomoa majumba wenyewe kabla ya kupokea hizo fedha. Lakini cha kusikitisha, walipofika mahakamani wakaambiwa kwamba baada ya wiki 2 ndio fedha watakuwa wamezipata.
Channel 10 bado inaendelea na jitihada za kumtafuta mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kuzungumzia swala hilo. Mtazamaji wa Channel 10, niko katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani, katika nyumba hizi ambazo zilipewa amri ya kubomolewa ili kupisha ujenzi wa bomba la maji taka ambalo linatakiwa kupita katika nyumba hizi. Na hawa ni wakazi wa hizi nyumba ambazo zinatakiwa kubomolewa, ambapo wameambiwa wahame ndani ya masaa 24, lakini wana madai, wana malalamiko ya kutopata fidia zao, na wameambiwa kwamba hizo fidia zitapatikana baada ya wiki mbili, huku wakiwa hawajui wataenda wapi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Buguruni kwa Mnyamani, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.